فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Inshallah. Ameuliza kuhusu lipi bora zaidi, kusema au kuleta istighfar baada ya sala au kusema alhamdulillah.
Naam.
Taban, kwa mujibu wa taratibu za sunna ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba baada ya salam ni kuleta istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah thalath marat, mara tatu.
طيب.
Pia ukisema istighfar katika muundo mwingine wa maneno, lakini katika maana ile ile istighfar haina neno.
طيب.
Kama ukisema mfano astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim au astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, muhimu kwamba ni istighfar, haina neno.
Naam.
Lakini ile astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu ni sunna. Lakini kuwepo sunna hii haimaanishi kwamba kusema alhamdulillah ni makosa au ni dhambi au ni bid'a, haifai katika dini. Hapana,
Naam.
kwa sababu kusema alhamdulillah ni kumshukuru Allah. Kwa nini? Kwa ile neema uliojaliwa kuitekeleza muda tu mfupi baada ya kumaliza.
طيب.
Kwa utaratibu wa sunna ni kusema astaghfirullah, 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 sawa sawa, haijakatazwa na hivyo ndio sunna ilivyo. Lakini akisema mfano alhamdulillah kisha akasema astaghfirullah, astaghfirullah, hakuna haram wala si bid'a kwamba akazidisha kitu ambacho hakifai, kwa sababu utaratibu wa dhikri inafaa kufanya dhikri kwa aina yoyote. Muhimu kwamba zile ambazo zinakusudiwa katika ile ibada maalum ziwemo katika namna hiyo ya dhikri yenyewe. Kwa hivyo hiyo haina tatizo kusema vile. Unaona, hiyo ni katika fatwa zile ambazo mara nyingi wale vijana wenye fatwa kama zile wanakuwa na shadidi katika dini, kwamba alivyosema Mtume vile ni vile vile, usiongeze chochote, kwamba makusidishe chochote katika ile ibara au taratibu kapangua kidogo namna hii.
Ndio. Naam.
Sasa hiyo inakuwa ni kushadidi katika dini, lakini dini haijakataza kusema alhamdulillah baada ya swala. Ziko aya zimezungumza sana masuala ya kusema alhamdulillah, wa qul alhamdulillah wa salamu ala ibadihi alladhina istafa, qul alhamdulillah, kama vile qul sadaqallah, kwa sababu hakuna pia aya imesema ukisoma Qur'ani useme sadaqallahu alazim.
Naam.
Hakuna aya imesema vile umesema sadaqallahu alazim ukisoma Qur'ani, hakuna.
طيب.
Lakini haimaanishi kwamba mtu akisoma Qur'ani akasema sadaqallahu alazim kafanya makosa, dhambi, bid'a, haina maana hiyo. Kwa hivyo yote ni sawa sawa, lakini utaratibu katika ibada ni kwamba baada ya salamu ulete istighfar, kisha uendelee na zile adhkari zako nyingine zile subhanallah 33, alhamdulillah 33 mpaka mwisho wa taratibu zile za ibada. Ni muhimu kufanya hivyo, lakini hakuna uharamu wala makosa kufanya hivyo. Wallahu ta'ala alam.